To my channel. And also press this bell icon.
Ukiangalia historia ya Chama, ndo mchezaji ambaye alotulostisha kutoka robo finali kwenda nusu finali misimu yote minne. Ni Chama huyu huyu. Umeelewa?
Sawa. Kawarasisha mpaka?
Kwenda nusu finali ni Chama huyu huyu. Mechi na Wydad kwani alopiga penalti ni nani? Si Chama. Umeelewa? Yeye na Mkude wote wawili walotulostisha tusiende nusu finali, yeye na Mkude. Mkude alitulostisha mechi na Orlando. Chama alitulostisha mechi na nani? Mechi na Wydad Casablanca. Umeelewa? Na hata uchezaji wake ulikuwa unaisababisha Simba ikabike kirahisi. Umeelewa? Kwa sababu mtu kumsoma Chama ni rahisi, kwa sababu watoto wanacheza wanamzunguka nani? Chama. Na Chama ndio alikuwa anasababisha makocha ndani ya Simba washindwa kufanya nini? Kukaa, kwa sababu makocha itabidi wafuate mfumo wa Chama, sio Chama wafuate mifumo ya nani? Mfumo wake ni mmoja tu, kwamba watu wamzunguke, zipigwe pasi fupi fupi. Lakini Simba inayokuja ni Simba ya kukimbia. Mimi naamini kama Chama asingekuwepo, hata Robertinho asingefanya nini? Asingeondoka. Tumempoteza Zoran Maki kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Chama. Zoran Maki aliongea kabisa kwamba Chama no ball, simuhitaji, lakini mashabiki wa Simba kwa miamko yetu tulipiga kelele, matokeo yake uongozi ukaachana nani? Na Zoran Maki. Vile vile hata ukija Robertinho alimkataa Chama mechi na Mbeya City, wanachama mashabiki tukapiga kelele majukwaani, matokeo yake mwalimu akarudi akamfanya Chama kuwa kipenzi chake, lakini mwisho wa siku tunaielekea timu wapi? Kwa hiyo Chama ni chanzo cha kuondoka kwa makocha ndani ya nini? Ndani ya Simba, kwa sababu makocha wanafuata mfumo wa Chama. Sawa, yani Chama anavyocheza, sio kwamba Chama afuate mifumo ya mwalimu inavyofanya nini, inavyotaka.
Unaweza kusema kwamba ufalme ya Chama uliokuwa ndani ya klabu ya Simba unaotegemea kuona upande wa pili wa Young Africans?
Siwezi kwenda kuona kwa sababu kule tayari kuna Aziz Ki. Umeelewa? Kule kuna Pacome Zouzoua. Kule kuna Yao Kouassi, kuna Max Nzengeli, kuna Mudasiri, wote wana falme zao ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Mimi ninachokiona kule kuna wamekaribisha contradiction ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa sababu Chama hawezi kucheza bila kuwa mfalme. Yaani Chama anahitaji kuimbwa, asifiwe ndio afanye kitu. Umeelewa? Na kina Pacome nao vile vile watahitaji kuimbwa, wasifiwe ndio wanafanya. Ngoja nikupe mfano. Unaikumbuka Real Madrid ya kina Ronaldo de Lima? Ilikuwa na Ronaldo de Lima, ilikuwa na Luis Figo, ilikuwa na kina Roberto Carlos, umeelewa? Hawa kina Zinedine Zidane, Zizou, Magalacticos watupu. Lakini je, jiulize hili Real Madrid ilifanya nini? Nenda PSG, iangalie PSG, kushoto yuko nani? Yuko Neymar, katikati yuko Messi, kulia yuko nani? Yuko Mbappe, kuna Rabiot. Iangalie hii PSG kwenye UEFA Championship ilifika wapi? Iliishia 16 bora. Kwa hiyo kuwa na Magalacticos sio kwamba unaweza ukaenda kufanya nini ukapata good performance. Inawezekana hawa Magalacticos wakawa wanategeana kwa sababu viwango vya mishahara vinafanya nini? Vinatofautiana. Sisi tumechukua tui la kwanza, wao wamechukua tui la tatu. Yaani hata lile tui la pili la Moses Phiri bado hawajalipata kwa sababu walihitaji saini ya Moses Phiri wameshindwa. Kwa wamechukua tui la tatu ambalo ni Chama. Kwa tui la kwanza sasa hivi tegemezi sawa la nchi ya Zambia, zao ambalo linatarajiwa kuwa zao bora ndani ya Zambia ndio lililoletwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ndio maana anasema kwamba tumechukua tui la kwanza Joshua Mutale, mchezaji mwenye umri mdogo. Wao wamechukua mtu mwenye umri wa miaka 34 35. Sisi tumechukua mchezaji mwenye miaka 22 mpaka 20. Kwa hiyo wao wameanza asubuhi, sisi tumeanza. Yaani ndio kwanza lashalasha zimeanza. Joshua Mutale ameshatambulishwa tayari. Vyuma vinaendelea kuingia kuendelea kesho.
Unataka useme kabisa kwamba katika tambulisho ambazo zimefanywa leo, Simba Joshua Mutale, Young Africans Clatous Chota Chama, Simba imetambulisha mchezaji bora zaidi kuliko Mwamba wa Lusaka ambaye ameenda kwa watani zenu.
Simba ametambulisha mchezaji bora kwa sababu mpira wa sasa hivi hauhitaji doji doji.
Sina
Matokeo yanaletwa sawa na commitment. Na mchezaji mwenye umri mdogo siku zote ndio mwenye good commitment. Mchezaji mwenye umri mkubwa hana pa kwenda, hana tena focus ya kusema kwamba anahitaji kwenda sehemu fulani. Lakini mchezaji kama Joshua Mutale ni mchezaji ambaye mwenye umri mdogo, miaka 22, anataka kwenda mbele. Kwa hiyo focus yake ni kwenda mbele. Kwa hiyo lazima apambane ili kuipambania timu aonekane ili apate kusonga mbele. Lakini mtu kama Chama tayari anakuwa ashafanya nini? Ameshapaliza. Mchezaji kama Saido tayari ameshamaliza, hana tena pa kwenda. Mchezaji kama Jose Luis Miquissone tayari ameshafika katika haya piki. Kwa hiyo sasa hivi anafanya nini? Analeta dedi, anarudi chini. Kwa hiyo Chama alikuwa kashafika juu kwenye haya piki, tayari amefanya nini? Ana drop. Lakini Mutale ametoka chini anaelekea juu. Kwa hiyo Simba wamesajili mchezaji ambaye atatupa good commitment kwa mpira wa sasa.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi anaweza akasema ya kwamba huyu Joshua Mutale amefanya maajabu gani pale Zambia? Pengine GB 64 Kuna vitu ambavyo utakuwa unavielewa kidogo kumuhusiana na Joshua Mutale, kiungo mpya huyo, mkabaji wa Simba Sports Club. Kitu gani unamfahamu?
Joshua Mutale amefanya makubwa ndani ya ligi ya Zambia na amefanya makubwa kwenye Champions League. Simba tulikutana nao Power Dynamos. Joshua Mutale ndio aliyopelekea kufanya nini? Aliyefunga goli na akapelekea vile vile kusababisha goli la ngapi? Goli la pili, kutoa assist goli la pili. Na hata hilo goli lenyewe sawa, ni mchezaji wa Simba amefanya nini? Amejifunga baada ya kupiga cross kali. Ameanza kumchukua Shomari Kapombe pembeni mpaka akaingia naye ndani, akamchukua na Inonga akaipiga ndani, Inonga akajigonga akafanya nini? Mpira ukaingia wavuni. Kwa moja kwa moja unamwona Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mwenye spidi kubwa, na semaji langu la CAF la FIFA lilishasema kabisa, Simba mwaka huu tunasajili wachezaji kama treni ya SGR. Yaani maana yake ni shwa, tayari mchezaji ameshafika, amefunga na amefanya nini? Amerudi. Kama unavyoona serikali, kwani matreni si yako mengi? Lakini kwa nini Magufuli marehemu alileta treni ya nini? Ya mwendokasi? Maana yake vitu vya sasa hivi vinahitajika viende spidi. Kwa Simba wachezaji wanaoletwa ni wachezaji wenye spidi kubwa. Kwa ndio maana tunakwambia Joshua Mutale sio mchezaji wa kawaida. Kwenye ligi yao ya ndani kamaliza na goli 8 na assist chungu mzima. Ni mchezaji ambaye ni tegemezi sawa kwa sasa kwa ligi ya nini? Kwa ligi ya Zambia na nchi ya Zambia, especially timu ya taifa vile vile. Ni mchezaji ambaye anatarajiwa kuja kuchukua nafasi za watu ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Ni mchezaji mdogo ambaye anaelekea kwenye ukubwa.
Umesema speed hapo. Unaposema kwamba kuna timu imechukua mchezaji hana speed.
Mchezaji hana spidi. Sasa Chama ana spidi gani? Sio watu wa Yanga wenyewe walizungumza Chama kukimbia kimbii. Chama spidi hana. Chama mpira wake hapa pale hapa pale twende pale. Umeelewa? Lakini ile timu kabisa, hivi nikupe mfano, ile mechi ya Mamelodi na Yanga, Chama angeiweza? Yaani ndio mfano umemweka upande wa kushoto, kitendo alichokuwa anafanya yule nani? Alichokuwa anafanya yule Mzambia. Nani Mzambia wa Yanga huyu ambaye sasa hivi naye anatarajiwa kuondoka? Musonda, Kennedy Musonda. Kitendo kile Chama anaweza akafanya. Yaani uko mbele mnashambulia, mara uko fanya nini? Uko nyuma unafanya nini? Unakaba, unacheza kama namba 3. Chama vitu vile haviwezi. Chama akija anaishia katikati ya nini? Ya uwanja.
Unaweza kusema ndani ya Young Africans unaenda kuona pia hata Chama akiwa akisugua bench kutokana na uchezaji wake.
Yaani hicho ndio kikubwa, na nakwambia anakupa miezi miwili tu, ligi ikianza watamchezesha mechi mbili tatu, baadaye utamwona ataweza kutokea hata nini? Hata benchi. Au kama atacheza basi itabidi wabadilishe nini? Aina yao ya mpira wanaocheza, wacheze mpira wa slow, sio mpira wa kukimbia kimbia kama walivyokuwa wanakimbia mara ya kwanza. Chama hawezi.
Bwana, ndani ya Simba Clatous mlimpa jina mkamwita Mwamba wa Lusaka, lakini Moses Phiri mkamwita General Moses Phiri. Anakuja Joshua Mutale, naye mtampa nani Mzambia mwingine huyo?
Namwachia semaji langu ndo atakayetoa hii. Namwachia na Bakari Mpenja ndo anayetoa haya majina. Mimi siwezi nikaingilia kazi zao. Lakini jina linakuja. Mimi naona kama SGR treni ya mwendokasi imeingia ndani ya Tanzania.
Lakini kama usajili hujastua, kama huna nguvu sana,
Kwa sababu umelizoea takriban mwezi mzima sasa hivi, magoli yalionekana Zambia na Joshua Mutale tayari ameshaonekana na ameshaingia Tanzania na siku ya 4. Kwa ndio maana unaona kawaida, kwa sababu tayari sasa imekuwa ishapunguza nini? Morali za watu, kwa sababu kila mtu anajua Joshua Mutale anakuja Simba.
una kidonda ndugu yangu. Mimi najua jipi una kidonda.
Hakuna kidonda cha aina yoyote. Kidonda hakuna.
Ahadi zako zinatembea sana mitandaoni, uko unazungumza mengi sana. Najua ndugu yangu unaumia, unajikaza tu. Tuzungumze ukweli.
Watu washahidi mengi. Kila Manara washahidi mambo chungu mzima walitekeleza.
Wewe ahadi utekeleze.
Walitekeleza na kuuliza. Ile mimi nilitumia akili ya kazi kuandika kuwashusha pressure mashabiki wa Simba. Lakini mimi nilikuwa najua Chama msimu huu tupo naye kwa mujibu wa viongozi wangu, kwa sababu ya plani yetu na aina ya timu tunayotaka kwenda kutengeneza kuelekea msimu unaofuata. Msimu huu tunahitaji kombe la nini? La shirikisho, tulibebe kabisa. Sasa unakuwaje na wachezaji ambao wanaishia robo misimu mitano tuko naye tunaishia robo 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 robo. Tunatafuta wachezaji wa kupeleka timu spidi ili twende tukaitafute nusu finali.
Bwana, mshaanza sasa kusajili na mshaanza kutangaza. Unadhani ya kwamba kwa wale ambao wamebakia ndani ya Simba Sports Club, unadhani wale wanafaa kuendelea nao msimu ujao, wale ambao wamebakia msimu huu ambao walitokea msimu ulioisha, bado unadhani thank you zitakuwa zimeisha au bado unatarajia kuziona na unataka kuziona?
Hiyo ni kazi ya uongozi na benchi la ufundi ndio tunasubiria, lakini kwa mimi kidogo at least ili watulizishe vizuri, mimi namtaka Paoma Jobe naye atuache. Paoma Jobe kiwango chake kwa Simba tunaotaka kwenda nayo, Paoma Jobe anatakiwa atuache.
Sanga, angalia tayari amemtua.
Kuna Mukwala anakuja.
Angalia ameshamtua.
Wala sikashaingia airport jana. Kaingia jana airport kapokelewa au onyeshwe kwenye nani.
Mtoto naye unaona anafuta
Na Feitoto anafuta anaandika, anafuta anaandika. Huyo sasa ndio surprise package ya mwisho ndani ya Simba.
Acha.
Nakwambia.
Utampata kule Feitoto.
Na kwa nini asipatikane? Kuna mchezaji asiyopenda kuichezea Simba.
Kwa Feitoto
Feitoto tunaye.
msimu ujao watu wategemee kuona.
Msimu ujao tegemea Feitoto ndani ya Simba. Ndio maana
Lakini hizi mbwembwe za usajili kwa Simba kama zimezoeleka hivi GB.
hakuna
Miaka yote mitatu ambayo mmekosa ubingwa kwenye usajili, nyewe mnakuwaga tishio sana. Hata mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Simba ilikuwa inaleta wachezaji, wachezaji zenu wanastuka. Tunaona kweli Simba inaenda kufanya balaa msimu huu.
na hatujawahi kukosea kwenye usajili, isipokuwa tunaangushwa na baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa mamluki, wanaihujumu timu.
Kwa Jobe mnatia.
Jobe yule ni dirisha dogo, lakini dirisha kubwa hatujawahi kukosea.
Sawa dogo. Sawa dogo.
Hata sawa dogo dirisha dogo, dirisha kubwa hatujawahi kukosea. Sisi hatujawahi kuleta kina Kambole, kina Bigirimana. Unaelewa?
Kwa hiyo unataka useme kwamba msimu huu ndio mmeanza kazi.
Msimu huu tumeanza kazi na kazi itakamilika chini ya Mo Dewji. Mimi naamini Simba tutaenda kula chakula kilichokuwa bora kilichoandaliwa na Mo Dewji na kamati yake
Mna roho ngumu sana wana Simba.
na mwenyekiti wetu Mangungu.
Na nani?
Na mwenyekiti wetu Mangungu. Uongozi usharudi, ushakuwa kitu kimoja. Kwani binadamu si anabadilika? Sasa hivi uongozi wa Simba ushakuwa katika solidarity moja katika kuitengeneza Simba.
Kwa jamaa. Kwa jamaa aligoma kujiuzulu, lakini sasa hivi mshaelewana naye.
Tushaelewana naye, yuko vizuri na wanaendesha timu vizuri.
Kumbe muda mwingine ubishi unasaidia kugoma goma.
Kugoma goma ubishi.
Ondoka, mimi siondoki, ondoka.
Na alishakwambia mtaondoka vipi, nani ataendesha klabu? Amebaki kajitathmini na sasa hivi anaendelea sawa na kazi vizuri. Tunaona sajili zinapokuja na sensi za maamuzi magumu. Maana hizi ni sensi za maamuzi magumu. Kumwacha mchezaji kama Chama ni maamuzi magumu. Kwa hiyo ile ni maamuzi magumu, kwa sababu tunachotaka ni kusafisha nini? Kusafisha ghala.
Sasa
Tunasafisha ghala, tunaingiza mazao mapya ndani ya ghala.
nasikia mshikaji wako sasa hivi mnaongea sana kwenye simu.
Sina tabu naye, sina tabu naye.
Hauna baya.
Sina baya.
Bwana, ni maneno hayo ya GB 64 baada ya Simba kumtambulisha kiungo Mzambia, kiungo mkabaji Joshua
Mutale wa SGR.
Mutale, kiungo mpya ambaye wanakwambia kwamba ametoka mtu ameingia mtu. Kisugu 64 anakwambia hivyo kwamba wao wametoa thank you asubuhi, wao wamtambulisha jioni.
Kwa hiyo moja kwa moja watu wa Simba tutulie, tupe utulivu uongozi wetu ili uweze kuturekebisha nini? Timu, tutengeneze Simba iliyokuwa nini? Iliyokuwa imara. Kikubwa ni support na kuelekea Simba Day. Umeelewa bwana? Tunatakiwa watu wote jezi zinapotoka tuzigombanie jezi zetu kama kawaida yetu. Hatujawahi kufeli katika Simba Day. Yaani tusikonde, tuwe kitu kimoja, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na vile vile wana Simba tusajili kadi zetu za CRDB. Umeelewa? CRDB, sasa CRDB benki, kadi za mashabiki kwa ajili ya kufanya nini? Kuongeza kipato ndani ya timu yetu ili tupate sawa timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora na imara. Mimi nasema asante sana.